Yes, mambo vipi? Kama tunavyojua hizo taarifa za Simba kumpa game tatu kocha Fadlu Davids. Sasa yes, tunajua ni mtihani mkubwa kwa sababu kwenye game tatu, game mbili za klabu bingwa Afrika. Na klabu bingwa Afrika tunafahamu zinakuwa na uzani gani? Ni uzani mkubwa. Kila timu inakuwa imejipanga iwezavyo. Tukitizama hawa wanaenda kucheza nao Simba Gaborone United kwenye ligi ya kwao kule Botswana. Sasa hivi ndio wanaongoza ligi. Wamecheza michezo minne na wameshinda mitatu, wamesuluhu moja. Wana point 10, wanaongoza ligi. Kwa maana unaweza ukaona Simba wanaenda kukutana na mtihani wa aina gani. Siwezi kuamini kama Simba wanaweza kumfunga nje ndani Gaborone United. Yaani hainipi kusema yes kwamba Simba anaweza kumfunga nje ndani, ni ngumu. Na kama hawezi kumfunga nje ndani Gaborone, maana yake kocha Gamondi na kocha Fadlu Davids anaondoka. Ataondoka kwa sababu kwenye game tatu kapewa zote ashinde. Ataondoka. Kwangu mimi kama kocha Fadlu Davids ataondoka kwenye klabu ya Simba, natoa pendekezo la kocha gani aweze kuingia kwenye klabu ya Simba kwa wachezaji waliokuwepo. Wachezaji waliokuwepo, anatakiwa kocha ambaye ana misimamo mikali, kocha ambaye anaijua ligi hii vizuri. Na mimi naamini kocha Gamondi wa Singida Black Stars anaweza kuifundisha Simba na kuipatia mafanikio. Kocha Gamondi wa klabu ya Singida ambaye alishafundisha mpaka Young Africa. Yes, mambo vipi? Kama tunavyojua hizo taarifa za Simba kumpa game tatu kocha Fadlu Davids. Sasa yes, tunajua ni mtihani mkubwa kwa sababu kwenye game tatu, game mbili za klabu bingwa Afrika. Na klabu bingwa Afrika tunafahamu zinakuwa na uzani gani? Ni uzani mkubwa. Kila timu inakuwa imejipanga iwezavyo. Tukitizama hawa wanaenda kucheza nao Simba Gaborone United kwenye ligi ya kwao kule Botswana. Sasa hivi ndio wanaongoza ligi. Wamecheza michezo minne na wameshinda mitatu, wamesuluhu moja. Wana point 10, wanaongoza ligi. Kwa maana unaweza ukaona Simba wanaenda kukutana na mtihani wa aina gani. Siwezi kuamini kama Simba wanaweza kumfunga nje ndani Gaborone United. Yaani hainipi kusema yes kwamba Simba anaweza kumfunga nje ndani, ni ngumu. Na kama hawezi kumfunga nje ndani Gaborone, maana yake kocha Gamondi na kocha Fadlu Davids anaondoka. Ataondoka kwa sababu kwenye game tatu kapewa zote ashinde. Ataondoka. Kwangu mimi kama kocha Fadlu Davids ataondoka kwenye klabu ya Simba, natoa pendekezo la kocha gani aweze kuingia kwenye klabu ya Simba kwa wachezaji waliokuwepo. Wachezaji waliokuwepo, anatakiwa kocha ambaye ana misimamo mikali, kocha ambaye anaijua ligi hii vizuri. Na mimi naamini kocha Gamondi wa Singida Black Stars anaweza kuifundisha Simba na kuipatia mafanikio. Kocha Gamondi wa klabu ya Singida ambaye alishafundisha mpaka Young Africa, wachezaji ambao wamelizika na mafanikio. Sasa anatakiwa aje kocha mkali. Na kocha mkali, kocha ambaye mwenye misimamo kwa sasa, ambaye na uhakika kwamba Simba wanaweza kumpata ni Miguel Gamondi. Nendeni kwa Miguel Gamondi mkamchukue awasaidie. No way. Asikudanganye mtu mwingine yote. Sasa hivi kupata kocha mzuri kwa muda huu, makocha wazuri wote sasa sajiliwa. Kamchukueni kocha Gamondi. Gamondi atawasaidia. Hakuna kitu ambacho hakijui kocha Gamondi kwenye ligi yetu. Huo ndio kweli. No way. Chukua kocha Gamondi, weka pale, fanyeni kazi. Mtapata mafanikio tena makubwa tu. Na hata Yanga mtamfunga kwa sababu anajua mbinu za Yanga nyingi. Hata Yanga mtamfunga, lakini kama mtaendelea na makocha hawa ambao wageni wageni, Makocha ambao eleweke eleweke, mtafungwa.